Uhali gani mtazamaji wa Itoju Media, karibu sana, na kama unavyojua ni mwendelezo wa NBC Premier League pamoja na vile vile michuano ya kimataifa kwa timu zetu za ndani ambapo Simba na Yanga wanashiriki, na tuko mtaani kuzungumza na baadhi ya wananchi. Ukisema wananchi sijamaanisha wananchi Yanga, wananchi tofauti tofauti, lakini hapa tuko Magomeni tumekutana na shabiki la Mwananchi. Brother, vipi?
Shwari, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Shwari, inakuwaje?
Safi. Siku hizi hamuogopi kuvaa jezi?
Sisi tokea hapa tuogopeke kuvaa jezi tu. Kwa sababu siku zote sisi ndio maana tunaitwa mabingwa wa nchi. Haya, mabingwa mara zote, mabingwa wa siku zote. Kwa hiyo jezi sisi saa yote na muda wote tunavaa, tuna historia nayo nchi yetu na ubingwa wa nchi hii.
Lakini hapa katikati jezi mmekuwa mnaficha, mnavalia sweta.
Yaani ile katikati inakuwa kama vile ni upepo, tunajua kuna kipindi na cha kutoa sadaka inaitwa. Kwa hiyo kuna kipindi lazima utoe sadaka kidogo. Ukishatoa sadaka baadaye unakuja unaanza kubageni kuviskasi kuangalia nini swala la maisha. Kwa hiyo Yanga sasa kama vile ilikuwa inatoa sadaka, imetoa sadaka mechi mbili, tumetoa sadaka mechi mbili za ligi na za kimataifa tumepoteza na vile vile kadhaa. Lakini alikadhalika mwalimu kama unavyoona, mwalimu ni mgeni, amekuja, ametengeneza kikosi vizuri, tumerudi sasa. Sasa hivi inaitwa gusa achia, tukae kileleni. Mwanzo ilikuwa gusa achia twende kwao. Sasa hivi inaitwa gusa achia tukae kileleni. Kuna balaa sasa inakuja hii.
Tuanze hapo kwa balaa linalokuja. Kocha tayari tushampata huyo hapo. Kwa mechi mbili hizi ambazo tumemshuhudia akipata ushindi za ndani, unamuonaje? Ni mchambue kocha German Machine.
Mimi bwana, kwa German Machine, mimi hata mwanzo mashabiki wenzangu wanachama wa Yanga wengine walikuwa wanapiga piga kelele kuhusu swala la mwalimu, lakini nilikuwa naona kwamba wanamkosea sana mwalimu waliokuja sasa hivi. Huyu mwalimu kwa mechi za kadhaa zile, kwa sababu mechi yake ya kwanza tu amefika amecheza mechi ya kimataifa amepoteza. Uweze kumlaumu, timu alishaiharibu Gamondi, mwalimu sasa hivi ndo anaitengeneza, na ndio maana sasa hivi wana Yanga wote sasa hivi tunafurahi, huyu mwalimu kaja na mfumo kama aliokuja nao Nabi. Angalia Yanga sasa hivi kila mchezaji anapata nafasi, anacheza, anaonesha uwezo, na tunaona kweli timu inafanyaje, inautaka kweli mchezo. Na kizuri zaidi mwalimu kitu alichoelewa, yani sasa hivi hajawapa zile nafasi kwamba wewe winga basi cheza winga tu, wewe beki cheza beki. Mwalimu kishawajulia sasa hivi wachezaji wa Yanga. Ndio maana unakuta kuna kipindi Kibwana Shomari anacheza full back namba 2, lakini utamkuta kwenye kuokoa anakuja mpaka katikati. Mzize anacheza namba ngapi? Namba 9, namba 10, lakini unafika kipindi unamkuta anaenda winga anarudi namba ngapi? Namba 9. Kwa hiyo mwalimu kisha elewa wachezaji wa Yanga wanataka nini, na wachezaji wa Yanga sio wachezaji wa kuwabana kwamba cheza namba hii namba hii, wacheze mpira wanavyotaka.
Mwalimu anarusha jezi bwana, atakayewahi atacheza huyo huyo.
Yaani sasa hivi ndo mwalimu ndo mfumo anaofanya huo. Anarusha jezi, mtu atakayekamata jezi anacheza. Sonana sasa hivi Faridi Musa akacheza kama game ya jana. Game ya jana ukija kutazama first 11 wachezaji wa kigeni waliocheza ni watatu tu. Walikuwa ni watatu, alikuwa Aziz Ki, alikuwa Aucho, alikuwa pamoja na nani huyu? Wawili.
Walikuwa wawili.
Walikuwa wawili. Angalia sasa kitu kama hicho mwalimu anachokifanya. Na mpira umepigwa mwingi sana. Tofauti na Gamondi. Gamondi unakuta wachezaji wazawa wengi walikuwa wanaweka benchi. Wa kigeni wanacheza wengi, lakini angalia jana wachezaji wa kigeni wamekuja kuingia. Mpira unaonekana umezembea, lakini kipindi cha kwanza wamecheza wachezaji wa nyumbani. Angalia mpira ulivyopigwa.
Bwana sasa kabla tujaenda tumpe kwanza neno Gamondi, hebu tumwambie neno Gamondi popote alipo tumfikishie neno.
Mimi kitu ninachomwambia Gamondi alikuja kuiharibu sana timu yetu yani. Alikuwa ameanza vizuri sana, lakini katikati hapa baada ya kulewa sifa na nini, akawa sasa amejiachia. Sasa moto ndo huu hapo umewaka sasa. Huyu German Machine si mchezo. Huyu hatari, huyu hata alivyokuwa anafundisha kule Galaxy ya kule Afrika Kusini. Wale walicheza wale na wale Hosberg. Sisi tulifungwa lakini wale wakaja wakawafunga. Kwa hiyo sisi tulimuona na engineer sio mtu akubahatisha, akileta mwalimu analeta mwalimu wa kweli. Kwa hiyo sasa tunawaambia wakae kwa tahadhari. Kipigo kinarudi. Wenyewe juzi wameshinda tano ngapi? 5-2. Ina maana 5-2 inamaanisha ukitoa magoli ya kufungwa zinabaki 3, 3 bila. Sisi jana tumemkanda mtu 4 bila. Sasa wasubiri moto unakuja.
Na hizo nne ilikuwa ni huruma huruma, ilikuwa na ale sita amemhurumia.
Yule alikuwa anatakiwa afi nyingi sana ni jana. Mpaka nasikitika sana, kuna moja ile Pacome anaingia kabisa kwenye box ile pale, anakuja kustuka kutaka kumpa Dube, tayari mpira umeshanyang'anywa. Kwa hiyo sasa hivi Yanga kila kitu moto umewaka.
Bana, tuwape sasa neno, tuwape neno mashabiki sasa ambao wanasema Yanga amekufa, Kibwana alikuwa amekufa, yani timu ilikuwa imekufa. Wape neno mashabiki upande pande zingine wa Tabora, lakini nawazungumza kuna wa Tabora, kuna wa Azam. Wape neno mashabiki.
Mimi nachosema tu ni kwamba wakae kwa kujihadhari. Sasa Yanga hii ndio imekuja na sasa ligi ndio imefanyaje kwa upande wetu sisi, kama vile Jerumani mashine ndio ameanza ligi. Kwa hiyo sasa watu wakae kwa tahadhari sana. Hiyo Yanga hii sasa hivi si ya masiala. Ukimweka Faridi Musa anatembea, ukimweka Kibwana Shomari anatembea kwa staili yoyote, yani mziki umeshawaka huo. Kwa hiyo wakae kwa tahadhari sasa hivi, wazee ndio sasa hivi watatu nne tano ndio tunakuja sasa.
Wape neno sasa wachezaji ambao walikuwa nje. Gamondi anataka kuua kipaji kile, bwana mdogo Kibwana, mzungumzie hata kwa dakika 5 kwa heshima.
Mimi kitu ninachowasisitiza wachezaji wetu, wachezaji watulie, wamsikilize mwalimu, wawe na nidhamu nzuri, waache zile nidhamu za ajabu ajabu. Wakikaa wakitulia, wakimsikiliza mwalimu nini anachotaka, tutafanya vizuri. Kwa sababu angalia hata ripoti ya juzi ilikuwa inatoka Gamondi kipindi chake, unaambiwa wachezaji walikuwa wanafanya mazoezi wanatumia katoni 10 za maji kwa siku, lakini toka Jerumani mashine amekuja sasa hivi zinatumika katoni 25 za maji.